Katika hospitali ya wilaya ya Makueni, Eunice Ndunge ambaye ni mama mtarajiwa anaendelea kusubiri msaada wa kimatibabu. Tayari amethibitishiwa kwamba mtoto aliyekuwa akimtarajia alifariki akiwa tumboni Jumatano wiki hii, na tangu siku hiyo bado hajahudumiwa.
Kama tutatoka hapa, labda tuende tutafute usaidizi mahali pengine.
Ndiyo hali inayoendelea kushuhudiwa katika hospitali nyingi za umma humu nchini, huku idadi kubwa ya Wakenya wanaotegemea huduma za matibabu kutoka hospitali za umma wakiendelea kutaabika. Madaktari nao katika hospitali hizo wakiendeleza mgomo huo kwa siku ya pili mfululizo. Lakini madaktari hao wanafunzi ambao wanajilipia karo na wanahudumu katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta sasa hawana lao baada ya hospitali hiyo kuamua kusitisha huduma zao. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Richard Lesiyampe amesema kwamba hospitali hiyo haitawaruhusu takriban madaktari wanafunzi 399 kuendelea kutoa huduma katika hospitali hiyo.
Tubidi pia sisi tuwapatie ruhusa ya kuendelea kuhudumia katika hospitali yetu.
Lesiyampe anahoji kwamba nyongeza ya shilingi 92,000 kwa wanafunzi hao ambao ni wa kibinafsi haiwezekani, kwani serikali haina uwezo wa kufanya hivyo.
Hata wale ambao wametoka nchi za nje au pia wanataka kulipwa hiyo marupurupu, na ni jambo ambalo kwa kweli linatatanisha kwa sababu hao ni watu ambao ama ni wanafunzi ambao wana marupurupu kutoka serikali zao.
Madaktari hao vilevile wanahitajika kuondoka katika nyumba walizopewa kufikia tarehe 27 mwezi huu. Wakati hayo yakijiri, ada mpya ya hazina ya NHIF itaanza kutekelezwa kuanzia tarehe 1 Oktoba. Wanaopata mshahara wa zaidi ya 100,000 kila mwezi watatozwa ada ya shilingi 2,000 kila mwezi. Ada hiyo ilikuwa imesitishwa kufuatia sakata iliyokuwa imezunguka hazina ya NHIF. Janet Chapia, Citizen Nipashe.